Moja kwa moja kwa taarifa yetu kuu ni kwamba Naibu Rais William Ruto amemsuta kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akimlaumu kwa kusambaratisha miradi ya serikali. Naibu Rais anadai kiongozi huyo wa upinzani alitumia hila zake za maridhiano kujipenyeza serikalini na kwa sasa anaendesha kundi ambalo linatapeli rasilimali za umma. Mwanahabari wetu John Kioria anatufungulia jamvi la Darubini.
Rais akihudhuria ibada katika kanisa la Presbyterian mtaa wa Umoja jijini Nairobi alimsuta Raila akimlaumu kwa kuleta utata serikalini. Ruto akidai kwamba upinzani ambao Raila anaongoza unaendesha kundi serikalini ambalo limesababisha kupotea kwa pesa za walipa ushuru.
Na ndio mnaona saa hii wanahangaika, hawajui wako upinzani, wako kwa serikali. Wakiwa kwa serikali wanaibia vijana, wakiwa kwa upinzani wanaibia watu wagonjwa kupitia KEMSA billionaires.
Kulingana na Ruto, maridhiano kati ya Raila na Rais Uhuru Kenyatta yamevuruga ajenda ya serikali.
It is only in Kenya where the opposition pretends to run the government. And the opposition runs corruption cartels in government. And the same opposition pretends to run lectures on how to fight corruption.
Ruto akidai kuwa kiongozi huyo wa chama cha ODM anawadharau maskini, akisisitiza kwamba mfumo wake wa kuwajenga kiuchumi wa Kenya maskini ndio utapunguza pengo kati ya maskini na matajiri.
Siku ile nilikusaidia my friend ukuwe prime minister, mama mboga hakulalamika, mtu ya bodaboda hakulalamika. Mbona saa hizi nimesema nataka kusaidia mama mboga na mtu wa bodaboda unalalamika?
Thank you for believing in the hustler nation. Thank you for giving the hustlers of Kenya a voice.
It is a difficult route, but finally Moses secured the Israelites from Egypt. You secure us.
Ruto akisisitiza kwamba wale wenye dhana kwamba uchaguzi mkuu utaahirishwa wanaota ndoto. John Jacob Kuria, Darubini.